Ruto ria, Ruto ria, Ruto mwa, Ruto mwa.
Ria. Ria. Mma. Mama.
Tamu wa maisha kwa majina, mimi ndio the grassroots commander Remy King, the president of all the grassroots in all 47 counties. Nikisimama hapa leo nataka kuzungumza kidogo, manaki nafasi hizi niende USA. Time yangu imeenda na nimeitwa hapa BMP Records ili niongee na raia kidogo, then nikimbie ndege yangu ya saa 1 inatoka. Nataka kusema hivi, hii story mingi nasikia, sijui ya mlima, sijui story ya Ukambani, sijui story ya Western. Waacheni kuchanganyisha wana Kenya na siasa ya ukaburi, siasa ya kutenga Kenya, siasa yenye haitupeleki mahali.
Wacha.
Na raundi nasema hivi, mimi kama grassroots president ndasimama kidete na jeshi yangu yote ya mavijana na nihakikishe niweke mikakati jinsi inavyofaa na Dr.
Haitusaidii. Tuko ndani.
William Samoei Ruto ashinde election ya 2027.
Tuko na yeye.
20 vijana wamechangamuka na umeona.
Tuko na yeye. Tumeamua.
Mi nasema hivi, mtu mwenye baba ashashika mkono, mimi ni nani nipinge?
Na sasa utapinga.
Baba akisema ni right ni right na ni left, na baba alisema ni William Samoei Ruto, William Samoei Ruto.
Akisema ni left, hata baba akisema ni right ni Ruto.
Kenya tuko sawa zaidi.
Tuko
Nataka kusema Kenya iko sawa zaidi, ijapokuwa wanasiasa wa udakudaku, wanasiasa ya ukejeli, wanasiasa ya unafiki, wanasiasa ya kugonganisha wana Kenya. Na mimi nasema kama grassroots president, raundi tumerevuka na tutasimama kama vijana, hasa kama sisi majensi tuko kidete na tutahakikisha Dr.
Tuko kidete, tuko kidete.
William Samoei Ruto ashinde election ya 2027.
Amepenya. Tunapiga kura kwa X.
Rigathi, hii siasa unakuja ya kugawanyisha, weka mikakati ya kugawanyisha wana Kenya, siasa ya ukabila hii, wachana naye ndugu yangu.
Tuletea za ovyo na utusaidie.
Mimi hata niliongea na President William Samoei Ruto, angalilia Rigathi mali kidogo, asiende nyumbani.
Asaidie tu.
Ninajaribu kukutetea pale kwa State House kidogo, lakini hata nikikitetea we kidogo, ukirudi hivi unarusha maneno kali mpaka Dr.
Watu washikwe mikono.
William ananiambia Remy King, ndasadia je huyu grassroots commander huyu, wacha tu badakae.
Grassroots commander.
Hii siasa ya kila mara ukienda pale, mara siasa ya mlima. Kenya is fulfilled of more than 47, 53 tribes.
Hata sisi Kakamega Forest na pia tupeleke
Nilisema hivi na kama mnaweza kumbuka vizuri, nilisema tunaenda mlima na walisema mlima wameweka CCTV. Mlima walitokelezea ama kujitokelezea? Watu wa mlima walitoka wote na wakapiga mikono na wakasema sisi hautatuharibia, hata sisi tunaingia kwa serikali.
wote walitoka, wote wanatambua.
Wapi makofi ya serikali?
Tusaidike wote.
Wapi makofi ya serikali, kijana wangu? Na mimi nahakikisha hivi, coming election ya 2027, nasema hivi, to bet William Samoei Ruto anarudi maskani. Na kama unaweza nipinga, niambie president mwenye ashawahi kufanya one term. Hiyo ni ndoto la mchana, those are what dreams. You guys are, we are not charlatans.
Hujalala unaota.
We are not demagogues. Right now we are preaching the gospel of the factual, not gospel of the Precambrian periods. Na some other few Sajon group wenye wanaongea ati Faruk alikuwa nasema ati hapa kanisani kuna wenye wanaabudu shetani.
They are nincompoop.
Hakusema hivyo. Faruk alisema kuna wenye wanaendanga kanisani lakini wanaabudu shetani, manake matendo yao na mienendo yao yaambatani na wale watu wanaosifu nani?
Siendi kanisa. Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Komesha jina ya Faruk Kibet jinsi ulivyokomesha matiti ya mamako.
Koma. Koma. Kona.
Komesha seriously.
Hai.
Who told you that tunaweza tusi na Faruk Kibet?
Amesikia?
Na mimi natoa onyo kama grassroots commander, wacheni jina ya Faruk Kibet completely.
Grassroots commander waambie
Sitaki kusikia mtu anaongea juu ya Faruk Kibet.
evacuate, evacuate, evacuate.
Ukiongea jina ya Faruk Kibet, ndapatana na wewe Kangundo Road. Tutapigana mpaka boxer iraruke. Na mimi nasema kama grassroots president, natoa onyo leo, wachaneni na Faruk Kibet completely. Nikiendelea nikiegemea upande wa rais Ruto, usiogope na Ruto usilale na Ruto usibabaishwe na mtu yote.
Tuko na wewe. Usitishike, usitingizike.
Hii jeshi imebeba sijui Kalonzo. Hii jeshi imebeba huyu Kisii Matiang'i. Matiang'i wewe na regret seriously. Unawacha kazi ulipewa USA, unakuja unaweka crusade ya Kisii, unadanganya watu hiyo ni campaign rally. Ile ilikuwa ni crusade.
Ni kurusi.
Ile ilikuwa tu crusade, ile haikuwa ni campaign.
Haizi.
Watu walikuja kuangalia kama unaweza toa a scripture from the Bible.
Watu wanataka kujua ni
Wakapata wewe ndio yule mtu mnyanyasaji. Matiang'i, you are a serial killer. Watu walipatikana River Yala, si Matiang'i ndiye alikuwa kwa government.
serious.
Matiang'i, we shall tell you. Mimi kama grassroots president ndapigana na wewe seriously. Wakati ulikuwa kwa baba, wakati ulikuwa kwa system ya nani Uhuru Kenyatta, watoto uliwekwa section education, watoto walifail terribly. Matiang'i moja moja. Na bado tu mnanikujia hapa ati Matiang'i Gen Z. Nani anakumbafu wewe? Matiang'i is going nowhere. Matiang'i for you, wewe tutakufanyia home arrest. Ikifika election nitakufunga chini ya kitanda yangu na watu wanaenda election. Home arrest. Uweze pinga kitu yenye baba amesema hapa na William Samoei Ruto.
Haezi.
Raymond Omolo, nataka usimame sahihi na pia usiogope mali uko. Hii sasa kidogo kidogo ya watu kutupiga mara hii mara Raymond Omolo ndiye ako na roho katika hii serikali ya UDA, amejengea watu pale Kanyepir, mavijana maorphan, manyumba manyumba. Raymond Omolo, simama kidete na wale wanasiasa wanaotumia vijana ili kuharibia wanasiasa wengine, hakikisha kneel down, kneel down in the solar, kneel down in the solar, na mtacheza na Raymond Omolo. Nataka kukuambia hivi Kalonzo, wewe ulikuwanga mtu wa kupenya katikati katika enzi yote na ulikuwanga na baba.
Watermelon, watermelon.
Hii siku hizi kumbe hii jina watermelon ilikuwanga ni kweli. Sasa hii umerudi kwa Matiang'i. Umeenda umerudi kwa nani? Kwa Matiang'i, sijui umeweka Matembea, umeenda tena kwa Rigathi, unafanya nini? Kalonzo change, kuja ingie kwa government.
Tulia.
Kalonzo, you are my brother. Kuja uingie kwa government.
Government.
Hii mambo unaibuka naye leo asubuhi, Kindiki alichaguliwa na wale wakili, si wa Justice Philomena, si ingefaa weko na Martha Those are story building stories.
Storytellers.
They are earning no meaning in the east of the mill. Kalonzo Musyoka, you are a lawyer. Calm down. We love you so much. Now we know your impact. Join the broad-based government so that we help the William Samoei Ruto to achieve the goal of 2027. Na mimi ndahakikisha kama grassroots commander, grassroots president of all these 47 counties, nihakikishe Dr.
Grassroots.
William Samoei Ruto ameingia.
Amepita.
Thank you very much.
We love.